Mji mzima ukasema hamna, haya maombi sio ya kawaida. Hiki kinachotokea hapa sio cha kawaida. Ngoja twende tukaangalie. Na wale wote walioenda siku hiyo hiyo wakabatizwa na wakafanyeje? Na wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, jiachilie mbele za Mungu. Jiachilie mbele za Mungu. Yaani usiwe na hali ya mawazo kutangatanga. Yaani uko straight kwa nani? Kwa Mungu. Mtazamo wako uwe kwenye kile kinachoendelea kwa wakati huo. Lakini kama tuko hapa tunataka kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu unawaza kule nyumbani sijui nitakuta maharage yameungua au sijui nifanyeje, hashuki. Hapo yatashuka maharage, lakini Roho hafanyeje? Hashuki. Tunaelewana vizuri? Unajiachilia, una relax. Kuna wengine wanashambulia. Leo mtu unapoambia watu kwamba sema asante Yesu, nisikia mahala wanashambulia. Sema asante Yesu. Kwa nini? Mtu hawezi kuomba, hawezi kutamka neno lolote, yuko hivi. Kwa njia ya kumsaidia ili hao waliobuni wakasema tuseme asante Yesu, asante Yesu, ni namna ya kumsaidia huyu mtu angalau aombe, maana unajua bila kuomba Roho Mtakatifu afanyeje? Hashuki. Halo? Halo? Tuko pamoja. Jambo la tano na la mwisho, mpokee Roho Mtakatifu kwa imani. Mpokee Roho Mtakatifu kwa imani. Na hapa naomba unisomee ili andiko, Luka sura 11 mstari wa 13. Luka 11 mstari wa 13. Tunamalizia hapo.
Nasoma kitabu kizuri cha Luka sura 11 mstari wa 13. Maandiko yanasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
je, Baba aliye mbinguni
je, Baba aliye mbinguni
hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu?
hatazidi sana kuwapa nini?
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Kuwapa nini? Kuwapa nini? Ni mpaka wache kwanza ugali ndio mimi na mimi nitamaliza hapa. Kuwapa nini?
Roho Mtakatifu hao wamwombao.
Hao wamwombao. Je, rudia tena hapo.
Haleluya.
Amen.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema,
je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu?
je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa ninyi Roho Mtakatifu?
Yes.
Mungu sio mchoyo kukupa wewe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Unachotakiwa ni kumpokea kwa imani.
Imani.
Yaani hapa napozungumza, wote mliokuwepo hapa, wote nilioombea hapa, wote niliowekea mikono hapa, wote ambao mmefundishwa na Pastor Tito hapa asubuhi, wote mlioko hapa mmekwisha kupokea Roho Mtakatifu. Nasema hivi, mmekwisha kupokea Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Kilichobaki ni udhihirisho wa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mtu kwa sehemu yake, kila mtu kwa wakati wake, kila mtu kwa saa yake.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Hili zoezi litaendelea.
Amen.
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 Hili zoezi linafanyaje? Ni zoezi endelevu.
Litaendelea. Amen.
Sasa nimekusaidia, nimekuelekeza vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kumpokea Roho Mtakatifu bila kusababisha mtumishi wa Mungu kuwa na kazi ya kukusaidia sana.
Yes.
Unampokea kirahisi kabisa kabisa ukizingatia haya mambo.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Barikiweni, nawapenda sana.
Ongeza.